Kuna watu wengine kuhubiri hii injili sio kwa sababu ya ugali. Mimi nimekula ugali kuanzia kwa baba yangu Mzee Samuel. So ninapokuwa nashika microphone kuhubiri injili, subiri kwa sababu ya mkate, subiri kwa sababu ya ugali. Nimekuwa nakula ugali tokea nikiwa wapi? Kwa Mzee Samuel kule, nimekuwa nikila ugali. So leo hii nihubiri injili nipate ugali kwa sababu wakati ugali nimekula kuanzia nikiwa mdogo. So wakati mwingine tunashika hii microphone kwa uchungu na maumivu kwa sababu ya nafsi ya mtu mmoja. Tumelazimishwa, hatujapenda. Yesu anasema si ninyi mlionichagua bali ni mimi. So mimi nilikuwa na maisha yangu haya huku, naendelea na maisha yangu. Njiani Yesu akasemaje? No, achana nayo. Chukua maisha yangu haya hapa. Akanipa maisha yake, akaniambia twende. So naenda kulingana na maisha ya nani? Ya Kristo. So subiri injili ili nipate likes, nipate comments. Hapana. Subiri injili nijulikane Tanzania. No, nahubiri injili kumfanya Yesu ajulikane, watu wampokee na kumwamini. So nikikosa watu wanaoithamini hii injili, naumia kwa sababu nimeacha maisha yangu na kuingia kwenye maisha haya ya kuchoka, kusimangwa, kutukanwa kwa sababu ya hii injili. Alafu nikiona mtu haitendei haki, naumia sana. Hakuna mtu anayeumia ninavyotukana mtandaoni kama Sifika. Sifika ana uwezo wa kwenda kujibu mtu mmoja mmoja mtandaoni. Ukiingia mtandaoni kuna watu wametukana pale. Comment inayofuata lazima iwe kwake, anarekebisha matusi, matusi, matusi. So najisikia vibaya, mdogo wangu ana jamaa hatamani kuona anatukanwa. Juzi tulikuwa tunaongea nikamwambia hii injili inaweza kusababisha siku moja akaenda jela. Mke wangu akamwambia ni kawaida, hata mimi sitashangaa siku baba akienda jela. Na akienda kule mapenzi ya Mungu ametimia. Lakini mimi sioni haya hii injili. Kusimama hapa na kuniambia Tanzania, Tundu Lissu ni chaguo la Mungu. Sio rahisi brother. Sio kama unavyodhani wewe. Maadui ni wengi. Lakini napataje ujasiri na unyamazaje na umepewa cha kusema? Maana ni kwamba aliyekuambia kaseme, ukisita kusema kwa sababu ya kuogopa kifo, umemwambia huwezi kunilinda na mauti wewe. Sio, siwezi kusema. Lakini sasa nitasimama na nitasema. Na hii haimaanishi kwamba CCM haifanyi kazi. Kwa hiyo ninapokuwa nasema Tundu Lissu ni chaguo la Mungu, sisemi kwamba CCM haifanyi kazi. CCM inafanya kazi. Tukisema CCM haifanyi kazi, tutakuwa ni waongo. Hatuoni mashule yanajengwa? Tunaona. Hatuoni hospitali, hatuoni hospitali? Tunaona. Hatuoni matreni haya? Tunaona. Lakini tunachosema ni kwamba haitoshi. Si kwa viwango ambavyo Mungu anataka, si kwa spidi ambayo Mungu anataka. So kuna watu ambao Mungu ameweka ulazima huko ndani. Kama ilivyo lazima kushika hii mic na kuja kuhubiri. Kama ilivyo lazima, kuna watu pia wamepewa ulazima kutengeneza Tanzania mpya. So lazima tusimame na hao watu, waombee kwa jasho na kwa damu. Kufa ni mara moja tu. Kama waliohubiri injili wamehubiri na wakafa, tena kwa vifo vya aibu. Nitakupa kufa mimi Dennis? Hata kama nikifa leo sishahubiri injili, nadaiwa. So lazima niseme ukweli, Tanzania inahitaji viongozi wa kweli. Na viongozi wa kweli hawatoki Ulaya, wanatokea wapi? Tanzania. Lakini sisi hatuna upendo. Wale wa kweli tunaingiza ushabiki humo ndani. Tunapiga vita. Tunapiga vita. Hata kama ujilimbikizie mali ya kutosha, ni mali ya Watanzania. Ukichukua mali ya Watanzania kwa siri, ukajitajirisha na familia yako, ukala na familia yako, unaona ni sawa, haina shida. Watanzania wamekosa hospitali nzuri, wamekosa shule nzuri, wamekosa barabara nzuri, wamekosa huduma nzuri kwa sababu wenye nafasi wamejikombea mali na kujitunzia. Hamna shida, acha wale. Lakini ipo siku watakuwa wanauguza makansa kwenye mahospitali makubwa. Sisi ambao tumenyimwa haki zetu, tukienda kumtumaini Bwana kwenda mbinguni huku taratibu. Hamna shida. So Tanzania ni tajiri sana. Inakosa viongozi wazalendo ambao wana uwezo wa kusema mimi naapa kwa Mungu na kwa mbingu. Yaani kwa Mungu na kwa mbingu, maana Mungu muumbaji na mbingu nitakaoingia siku ile baada ya maisha haya. Sitadhulumu haki ya Mtanzania. Nimepewa nafasi ya ukuu wa mkoa, nitafanya kulingana na mipaka yangu. Cha kwangu halali nitakula, kisu cha kwangu sitakula. Mimi nimepewa nafasi ya urais, nitapambana kadri uwezo wangu kuacha alama kwenye nchi ya Tanzania. Cha halali yangu nitakula, kisicho halali yangu sitakula kwa ajili ya Tanzania. Tanzania itakuja kuwa na vita. Huo ni ukweli nawaambia. Kuna watu walitabiri mabaya na nini, hamna mabaya. Mimi ndo nabii ambaye nimepewa mamlaka ya kupindua chochote ambacho sikitaki kwenye nchi. So sitaki vita kwenye nchi. Mimi ndo, yani Tanzania nzima hii mimi ndo nasema hivi. Mmetabiri vita. Dennis nasimama kama nabii wa Bwana. Nasema hakutakuwa na vita kwenye nchi. Hata wakiamua kudhulumu haki zetu zote, wakaamua kujipigia kura wenyewe, bado sisi hatutaingia barabarani kufanya vita, hatutafanya vita vyetu sisi, atapigana Bwana mwenyewe. Sasa tuone nafasi za uongozi zitakuwa za moto. Unakaa nafasi ya uongozi wiki mbili, India umezikwa, imeisha hiyo. Hatuna haja kuingia vitani kutukaua nafsi watu ambao hawana hatia. Vita inaua watu ambao hawana hatia. Unaingia barabarani unapiga watu, unaua, unaharibu biashara za watu, unaumiza watu wengine ambao hawana hatia. Kwa nini tufanye hivi? Tanzania ni ya Mungu, ametupa sisi. So sisi kama Watanzania tunasimama na Tanzania yetu. Hatuna nchi nyingine ya kukimbilia kwenda, hatuna. Na nimemwomba Mungu, Watu wote waliotekwa damu yao isidaiwe juu ya Tanzania, idaiwe juu ya hao waliohusika. Kwa sababu Mungu akidai juu ya Tanzania, maana yake na sisi tutaumia. Unajua Mungu ana tabia ya kuhukumu watu kwa dhambi ambao watahusiki. Mungu huwapitiliza wana maovu ya baba zao. Can you imagine? So mimi nikimteka A nikamuua, watoto wangu mimi wataathiriwa na hii dhambi yangu. Can you imagine? Unatesa watu ambao watahusiki. Mungu huwapatiliza maovu ya baba zao, huwapatiliza wana maovu ya baba zao. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne cha mchukizao. Warehemu maelfu na maelfu, si ndio? So nimemwomba Mungu kwamba hata walioteka watu na kuwaua na kukatisha uhai wao, nimemwomba Mungu kwamba damu yao idaiwe juu yao wenyewe, sio juu ya nchi yetu Tanzania, wala sio juu ya watoto wao. Watoto wao hawana makosa. Imagine unaenda unachukua uhai wa mtu, unadhulumu uhai wa mtu. Ni ujasiri wa namna gani unamchukua mtu ambaye ni mzima anaishi, unachukua silaha unamuua, alafu ukijua kabisa ipo siku na wewe unakufa kwa sababu ya hela ulioahidiwa 200,000, milioni 2, 500,000. Utu uko wapi? Mungu mwenyewe sio katili kiasi hicho. Mungu mwenyewe ana rehema. Mwanadamu anapataje ujasiri wa kudhulumu nafsi ya mtu? Alafu ukaimba amani, unaimbaje amani kwenye nchi ambayo inavuja damu namna hii kwenye nafsi za watu? So kushangilia kanisani, Mungu anatenda, Mungu anatenda sawa, lakini bado tunamhitaji Mungu kwenye nchi yetu Tanzania. Wasimame watu ambao watapiga magoti sirini, watasema Baba, Tanzania yetu hii. Kwa adhabu kubwa duniani ni kifo, hamna adhabu nyingine yoyote. Kama akinichukua kiniminya vibaya mno, mwisho wa siku naishia kufanyaje? Kufa. So adhabu kubwa duniani nifanyaje? Ni kufa. Ni bora ufe ukiwa unatetea haki kuliko kuishi kwenye nchi ya kinyonge kwa sababu ya kujamaza. We were born once and we will die once. Tumezaliwa mara hii, tutakufa mara hii. Mimi nikifa leo sina hasara, atakayepata hasara ni mke wangu kwa sababu atakuwa mpweke. Basi mimi binafsi siwezi kuogopa tena. Amen. Why siwezi kuogopa? Siwezi kuogopa kwa sababu nisiposema nitadaiwa. I gave a microphone. Mimi hii kwangu ni ya thamani sana kuliko hela. Hii mic mimi naithamini kwa sababu hii ndio inafanya Tanzania inaelewa nini Mungu anataka. So sishiki kwa mapenzi, sishiki kwa matakwa, nashiki kwa lazima, kwa agizo la kimungu. Tanzania ikiwa na amani ni furaha yangu mimi na kwenda baadaye. Tanzania ikiwa haina amani, utaulizwa mchango wako ni upi kwenye nchi ya Tanzania? Umesema nini kwenye nchi ya Tanzania? Kuna mtu mmoja leo hii usipomwambia acha njia yako mbaya, hata acha. Lakini kuna mtu atasikia hii kwamba unaua watu leo kwa sababu una nafasi, una mamlaka. Alafu Mungu alivyo ajabu, hicho ni kiburi cha uzima. Imagine wakati unataka kumuua mtu pale, ukashikwa na tumbo la kuhara pale pale, hata uwezo kuua huna tena. Yes, hebu angalia kiburi cha mwanadamu kilivyo sehemu ndogo. Maovu yote yanayotendeka ni kwa sababu ya uzima watu walionao. Akifanya mkono hivyo unanyanyuka, mguu hivyo unanyanyuka. Pale pale tu akipigwa ganzi tu ya mguu pale pale. Habari za kuwa zinaishia pale. Anaanza kujali afya yake tena. So kiburi cha uzima kisitudanganye. Mungu ametupa nchi hii, ni ya wetu, ni ya kwetu sote. Tanzania ni ya kwetu sote. Tanzania sio ya mtu mmoja, sio ya viongozi fulani. No, ni ya kwetu sote. Madini ndani ya nchi ya Tanzania ni ya kwetu, Mungu ametupa. Rasilimali za Tanzania ni za kwetu, Mungu ametupa. Ila wanatakiwa watokee viongozi ambao tutawaamini, wabadilishe vitu kutoka kwenye vitu vije kwenye hela, watuletee maendeleo ambayo ni dhahiri na tuyafurahie. So tukiyakosa na wao wakijilimbikizia mali, no problem, hamna shida. Tutaishi duniani kwa kinyonge, tutaishi maisha ya kimaskini na taabu zote, tutakufa siku moja. Mungu wa rehema anayeamua kwa haki ataamua kwa haki siku moja. Tanzania itakuwa na vita? No, hiyo sahau. Nimekuambia mimi hapa hivi. Kama Tanzania ingekuwa na vita, ingekuwa na vita kipindi cha Lowassa. Kama kipindi kile kilipita, hamna vita, hakutakuwa na vita. Hata tokea mwanasiasa mwenye nguvu kubwa kama aliyokuwa nao nani? Haitatokea. Kwenye vizazi vyetu hivi haitatokea. Labda si tufe waje wengine ambao hawamjui Lowassa. Hao sawa. Lakini kwenye kizazi cha watu wanaomjua Lowassa kurudi hivi nyuma, hamna. Ile imagine watu wanadeki barabara. Hivi unafahamu au mapenzi? Mtu anadeki barabara, wanaume sio wanawake. Wanadeki barabara, Lowassa apite. Mapenzi ambayo alikuwa amepewa na imani za Tanzania. Maana yake brother, baba, nenda Ikulu tuletee hospitali. Nenda Ikulu badilisha mifumo ya ajira. Imani za Tanzania, maskini wa Tanzania wanakupa mapenzi na imani zao. Alafu watu wanakuja wanazikanyaga imani za Tanzania, matumaini yote wanakanyaga. Wanamweka wanayemtaka. Mungu hajalala, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Wakati utafika tu. Wakati utafika.
Oh, mtumishi, umeacha kuhubiri injili ya kweli, unahubiri siasa. Nani kakwambia injili sio siasa? Injili yenyewe ni siasa hii. Unajua maana ya siasa? Siasa ni kushawishi watu wakuelewe wewe, waaminishe kwamba una uwezo wa kuwapatia kitu fulani na wakakupa imani zao na kura zao. Kwani mimi naaminisha nini hapa? Kuna mbingu ya kwenda siku moja. Tunatakiwa tuende mbinguni siku moja. Ukiacha dhambi, tunaenda wapi? Mbinguni. Si ni siasa? Sasa siasa imegawanyika katika makundi mawili. Kuna siasa ya ukweli na siasa ya uongo. Mimi nakufundisha siasa ya ukweli, shetani anakufundisha siasa ya uongo. Shetani anakupa mwanamke mzuri mwenye hips, alafu baadaye anakupa moto. Mimi nakunyima mwanamke mzuri mwenye hips, alafu nakupa uzima wa milele. So siasa hii ni maisha, na viongozi ni Mungu ndo amewapa hizo mamlaka. So hubiri injili. Injili ya Mathayo ishahubiriwa sana. Mathayo akasema sishahubiriwa sana. So narudia tena, kama tunataka tuwe Tanzania yetu mpya, hatuna haja kumchukia rais wetu Mama Samia, haina haja kumchukia. Kwa sababu ukimchukia, niliwafundisha ninyi hapa siku ile kwamba ni mifumo. Si unakumbuka? Ni mifumo. Mimi leo Dennis na moyo mzuri. Nichukue mimi moyo wangu mzuri, nipeleke watu ambao ni wakatili balaa. Niache pale. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka unaofuata na mimi naweza kuwa katili. Kwa sababu ya nini? Mfumo. So Mama Samia usema ni mbaya unakosea. Mama Samia sio mbaya. Sio mbaya. Eti Mama Samia ana huruma, ana huruma ila mfumo. Na ukiwa rais huamui kila kitu wewe. Kuna vitu unalazimishwa kuamua. Jana wakati niko Dar es Salaam, najiandaa kuja hivi, nikaona msafara msafara wa siasa, viongozi wa nchi. Nikaona ajali, watu wakafa wengi kwenye ule msafara, ajali. Nikapiga picha nikamwambia Mungu ni nini hiki? Akaniambia pray for the election. Ombea kampeni kwenye nyakati za kampeni huko, kwenye uchaguzi huko. Matukio yatakuwa ni mabaya sana. Mungu atanyanyua kisasi ambacho hakijawahi kutokea kwenye nchi. Kama kuna mwaka ambao Mungu atalipa kisasi ni mwaka huu 2025. Watu wote ambao wameonea nafsi za watu wana nafasi ya kutengeneza mapema. So kama mtu ananisikia sasa hivi na anajua kwenye nchi hii amewahi kudhulumu nafsi za watu, mapema atengeneze. Kuna kisasi Mungu anakinyanyua kwenye hii nchi ili tujitambulishe kwamba Mungu hajalala. Mungu hajalala. Sijui Mungu, sijui nyinyi mnamwamini Mungu gani? Dennis ni mdogo sana kwenye hii nchi. Mdogo sana. Risasi moja tu inaniondoa. Moja tu paa ya kichwa imeondoka. Moja tu. Lakini haya maneno yataishi hata kama akiniondoa mimi, haya maneno yataishi. Haki haijawahi kupotea kwenye taifa lolote. Utakuwa Mtanzania wa ajabu, umesomeshwa na serikali hii, unalindwa na serikali hii, amani ya serikali hii unaiona, unasema serikali haijafanya chochote. Serikali inafanya chochote, lakini tunasema havitoshi. Kuna watu tu wachache ndani ya serikali, wachache tu ambao wanafanya serikali ionekane haifanyi kazi. Ni wachache tu. Wakiacha hao watu, nchi ni salama sana. Sema amen.